Mtazamaji, uhusiano baina ya Kenya na China umenawiri kwa miaka mingi kupita makuzi ya tamaduni.
Akiongea kwenye uzinduzi wa jarida la Kiswahili kuhusu utawala wa China katika chuo kikuu cha Nairobi, waziri wa utalii Peninah Malonza amesema kuwa jarida hilo litasaidia kukuza utalii na maelewano baina ya Kenya na China.
Mwanahabari wetu Pauline Nasimiyu huyu hapa na taslifu kamili.
Director Paul Kibet.
Katika chuo kikuu cha Nairobi, hafla ya uzinduzi wa jarida la Kiswahili kuhusu utawala wa China na Rais Xi Jinping unaendelea. Jarida hilo linaangazia mafanikio ya China na ustawi wake. Waziri wa utalii Peninah Malonza, ambaye alihudhuria hafla hiyo, alisema uhusiano baina ya Kenya na China umekuwa kupitia makuzi ya tamaduni baina ya nchi hiyo.
It is through such exchanges that we discover our shared humanity, transcending geographical boundaries to celebrate the many shades of human expression.
Balozi wa China humo nchini alisema serikali ya China ina nia ya kuimarisha maelewano na pia kubadilishana ujuzi kuhusu utawala na jitihada za kukuza urafiki na ushirikiano kati ya China na Kenya.
It will give our Kenyan friends a better understanding of the Chinese government's philosophy and its domestic and foreign policies.
Naye mkurugenzi wa elimu ya sekondari Paul Kibet, ambaye alimwakilisha waziri wa elimu Ezekiel Machogu, alisema Kenya inaweza kuiga utendakazi wa Rais Xi Jinping.
Our country can easily borrow from the programs undertaken, including how People's Republic of China has been able to achieve better and fairer education for millions of its citizens.
Pauline Nasimiyu, Darubini.